Naam, Mlimani City pambano limetamatika. Ibrahim Class kwa mara nyingine tena na kujuza kwamba KO yake ya raundi ya 9 imefanikiwa kuifanya bendera ya Tanzania kupeperuka vyema katika mchezo wa boxing kwa siku hii ya leo ama kwa usiku wa hii leo katika Mo Boxing. Baada ya pambano kutamatika, pengine tufahamu mapambano yote kiujumla na namna mchezo ulivyokuwa umekuwaje. Tuko naye hapa IDAN MLIMILA, yeye ni mchambuzi wa masuala haya ya boxing. Atuambie namna ambavyo amelitazama pambano na jinsi ambapo kama Tanzania tumefanikiwa kupitia kwa King Class Mawe. Kaka vipi? Mambo mazuri?
Fresh inakuwaje? Bwana alhamdulillah, mambo mazuri na nimeenjoy kweli kweli.
Umeenjoy kama tulivyoenjoy sie?
Yeah, ilikuwa moja kati ya events nzuri kabisa za boxing ambayo nimezishuhudia usiku wa leo.
Kiufundi namna ambavyo pambano lilikuwa. Ibrahim Class wapi ambapo aliwin dhidi ya Alan Pina?
Well, nafikiri moja kati ya mambo ambayo Class alifanikiwa sana kwanza ni kwenye kutumia unajua Class ni mrefu zidi ya Alan Pina. Kwa hiyo alichokifanya ni kutumia hiyo reach advantage yake, na bahati nzuri Class ni moja kati ya mabondia ambao wana jab nzuri sana, na kwenye boxing jab ndo kila kitu. Yaani kadiri ambavyo unakuwa na matumizi mazuri ya jab ndivyo ambavyo unaongeza nafasi kubwa ya kushinda. So ukiangalia leo hii Class usiku mzima jab yake ilikuwa iko busy, kitu ambacho kilikuwa kinampa wakati mgumu sana Alan Pina kuweza kuingia ndani kwa sababu yeye ni mfupi. Kwa hiyo namna pekee ya kuweza kumpata Class ilikuwa lazima aingie ndani, kitu ambacho Class ilikuwa mpe nafasi, anamweka mbali kwa jab, anatembea sana. Kwa hiyo ikawa inampa wakati mgumu sana mpaka baadaye inatokea ile fursa, Class anaweka left hook kwenye kidevu, baadaye anafanya finishing na right, fight ikawa imeishia pale. So ilikuwa ni fight ambayo technically nafikiri Class alifanikiwa sana kwenye namna ambavyo alifanya jab yake kuwa busy. Jab ya Class ilikuwa busy muda wote, kitu ambacho kikampa wakati mgumu Alan Pina kuingia ndani. Ni mfupi, ana mikono mifupi, kwa akapata hiyo nafasi ya kuingia ndani kuland punches na ikawa imeishia hivyo. So nafikiri ni akili kubwa ya Class, lakini pia game plan yao ambayo waliandaa na namna ambavyo walikuwa bora kwenye kutekeleza, ndivyo ambavyo tukashuhudia huo tofauti kwenye hii fight.
Kuna baadhi ya raundi ambazo alionekana Alan Pina akiwa bora, akipeleka mashambulizi yake dhidi ya Ibrahim Class kiasi cha kupelekea kwamba wao tukahisi kwamba pambano linaweza likawa gumu zaidi kwa Ibrahim Class. Katika nyakati zile, nini ambacho Alan Pina alifanya kama assignment dhidi ya Ibrahim Class?
Well, unajua nafikiri ilikuwa kwenye round ya tatu au ya pili, ya tatu I think. Yes. Ukiangalia vizuri kwenye zile rounds, ile jab ya Class ilikuwa iko down. Jab haikuwa busy. Kwa ikawa rahisi kwa Alan Pina kumplace Ibrahim Class na kumpeleka kwenye kamba ama kwenye kona, kwa sababu Class ni bondia ambaye huwa anakuwa comfortable sana akiwa anapigana kutokea katikati mwa ulingo. Sasa kwenye hizo round jab yake ilikuwa iko down, kwa ikawa rahisi kwa Alan Pina kumplace, akana mplace sana na mpeleka kwenye kamba, kwenye kona, kwa Class akawa apate ile space ya kuweza kuifungua jab yake na kuscore. Kwa hiyo hapo ndiko ambako Pina alikuwa amefanikiwa. Baada ya hapo nafikiri alirudi kwenye kona yake, aliambiwa tangulize jab, cheza nyuma ya jab yako then score. Akaanza kufanya hivyo na ukaona Pina akaanza kupata wakati mgumu kuingia ndani na tukashuhudia Class akichukua fight na kumaliza.
Ndani ya majuma mawili tunaona bendera ya Tanzania ikipeperuka vyema kwenye tasnia hii ya boxing. Inatupa taswira gani zaidi? Tunazidi kusogea kwenye mchezo wa boxing kule ambako tulikuwa tunatarajia kwenda?
Of course, unajua boxing ya nchi yetu ni kama ipo kwenye hatua za awali za ukuaji, kwa maana kwenye uwekezaji, lakini ndani ya ulingo pia kumekuwa na improvement kubwa sana kwa mabondia. Ukiangalia performance ya Class kwenye fight yake iliyopita na leo hii kuna improvement kubwa sana. Umemzungumza hapo Twaha Kiduku last week, performance yake pia ilikuwa imeimarika. Kwa hiyo kumekuwa na kuimarika ama improvement kwa performance ya baadhi ya fighters wetu. Juma Choki pia umeangalia fight yake dhidi ya Rico, performance ya Juma Choki kwenye fight iliyopita dhidi ya Nampepeche na leo hii unaona kuna improvement kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri kwangu kumekuwa na huo ukuaji in terms of performance ya mabondia, lakini pia uwekezaji ambao unafanywa. Ukiangalia event ya leo namna ambavyo ilikuwa organized, unaona kabisa ilikuwa kwenye level ya kimataifa. Kuna baadhi ya nyakati nilikuwa ninahisi nipo labda MGM Grand Garden Las Vegas, Nevada, Marekani. Kuna baadhi ya muda nilikuwa najihisi kama nipo labda O2 Arena London. Kwa hiyo kumekuwa na improvement kubwa sana ndani ya ulingo, kwa maana mabondia kwenye kucheza uchezaji wao, lakini pia nje ya ulingo pia kumekuwa na investment kubwa sana ambayo imepelekea hizi events za boxing kuwa na muonekano wa kimataifa.
Kule Zanzibar tayari tumepata ruhusa hiyo ya mchezo wa boxing, inatuongezea wigo sasa, pana shaka wa kuwa na mabondia wengi zaidi Tanzania bara na visiwani.
Bila shaka Zanzibar ni moja kati ya mataifa, I mean, ni moja kati ya maeneo katika nchi yetu yamekuwa na mabondia wengi sana kwenye kickboxing, kwenye boxing, lakini bahati mbaya sana sheria za kule visiwani zilikuwa zinawabana wao kuweza kuonesha Talent zao. Kwa nafikiri kitendo cha serikali kufungua hiyo minyororo kutatoa fursa kwa mabondia wengi wa Zanzibar kuonyesha uwezo wao na kutanua wigo wa ile pool ya mabondia katika boxing ya nchi yetu.
Bwana Aidan, mimi nikushukuru sana, lakini nikukumbushe kuna pambano la Mnamibia dhidi ya Mghana. Kwangu mimi ilikuwa pambano bora sana.
Naam, Lamptey dhidi ya Abraham Ndaendapo ilikuwa ni moja kati ya fight nyingine nzuri kabisa ambayo ninaamini imeupendezesha usiku wa leo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Naam, ni IDAN MLIMILA huyo mchambuzi wa masuala haya ya boxing kutokea Azam TV, tukizungumza naye hapa namna ambavyo ametazama pambano la King Class Mawe Ibrahim Class dhidi ya Alan Pina kutokea kule Mexico. Naitwa Lahaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Hii ni Ayoma TV kutoka hapa Mlimani City kwenye usiku wa Mo Boxing, hasa vitasa.